Anasema watasema kwa lugha mpya. Mpendwa katika Bwana, kuna watu wanadhani kwamba kuongea lugha ni kipawa cha mchungaji peke yake. Naomba nikwambie, wewe pia una uwezo wa kunena kwa lugha mpya ukiamua. Unaamuaje? Labda nikwambie kitu. Jana nilikuwa Dar es Salaam asubuhi. Kwa nikakutana na mtu mmoja, ni juzi Jumamosi ya mchana. Nikakutana na mtu mmoja omba omba hawa. Akanifuata, mzee, na njaa, naomba unisaidie. Na njaa, naomba unisaidie. Sasa nilikuwa na hela kidogo, nikamwambia siwezi leo, siku nyingine. Naomba unisaidie. Akanijia akapiga magoti, naomba unisaidie, na njaa, watoto wanakufa nyumbani. Nikawaza, nikasema hela nilikuwa sijachukua hela nyingine na ilikuwa nataka kutumia kitu fulani. Nikamwambia hapana, siwezi kukupa hela. Naomba baba, nakuomba nisaidie, najua unaweza kunisaidia, naomba. Akamwambia brother, usinisumbue. Akaniambia nakuomba brother, ndio najua na shida. Kabidi nichukue shilingi 10,000 nikampa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa king'ang'anizi. Unapokuwa na shida kwa Mungu, usiwe mtu wa kuchoka kumwomba Mungu. Ukiwa kweli una hamu ya kupata kuongea kwa lugha mpya, endelea kumwomba Mungu. Baba, nahitaji kuongea kwa lugha mpya katika jina la Yesu. Baba, nahitaji kuanza kuongea lugha mpya katika jina la Yesu. Kwa sababu maandiko yamesema hivyo, sijasema mimi. Ngoja nikwambie, usiseme nafundisha masomo ya mimi au elimu yangu mimi, nafundisha habari za neno la Mungu. Neno la Mungu linasema katika Marko 16:17, watanena kwa lugha mpya. Sasa inawezekana umekuwa Mkristo kwa miaka 10, umekwambia kanisa liko tu sisi hawaneni kwa lugha mpya. Hilo kanisa linafundisha nini? Lakini nafundisha maandiko ya Mungu. Kunena kwa lugha ni sehemu ya Ukristo. Ila unahitaji kumuomba Mungu. Sio ile fashion show siku hizi. Kuna makanisa siku hizi wameanzisha. Nataka kunena kwa lugha, njoo sema kaka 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 koko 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 kaka kaka koko kaka koko kaka kaka, hey, ananena kwa lugha. Huo pumbavu. Ngoja nikwambie. Kunena kwa lugha sio fashion show. Au mtu amesema anaanza kunena kwa lugha anaongea tu. Sio kwa maana hiyo. Kunena kwa lugha ni ishara ya nguvu ya Mungu imeingia ndani mwako. Ngoja nikwambie, haijalishi umeme utakuwa na switch nzuri kote. Tukiweka umeme hizi taa zote, tukaziweka zote kanisa zima. Alafu ukiwasha ziwaki, zina maana yote. Kunahitajika nguvu. Kunena kwa lugha maana yake ni nguvu. Mimi nikikaa hapa kanisani, nikiona upepo umekaa vibaya, nakuta kuna nguvu inatembea, naenda kwa lugha. Nikinena kwa lugha nakuta naomba mambo mengi sana. Au umechoka kuomba, umepiga magoti, sasa unaomba nini? Umechoka. Unapata lugha ya Mungu ambayo ina connect na Mungu. Ulimi wako unaanza kuongea na Mungu. Kwa kuna nguvu na msaada mwingi ukiamua kuanza kutumia kunena kwa lugha ili uende viwango vingine. Sasa hilo ni somo la wakati mwingine, lakini ni ishara mojawapo. Nimesema ya kwanza ishara ni nini? Ishara ya kwanza ni nini? Kutoa pepo. Pepo huwa tusemi pepo toka, atunegotiate na shetani. Shetani toka kwa jina la Yesu. Unamkemea pepo. Kukemea umwambie mtu bwana unajua, unamkemea. Kwa ukishahisi kuna ulimwengu wa pepo unamkemea. La pili, nimekwambia watanena kwa lugha mpya. Hiyo inahitaji maombi. Inahitaji kuwa king'ang'anizi. Baba, Baba nisaidie. Mungu atakupa lugha. Mungu atakupa kunena kwa lugha. Na naomba nikwambie, siku utakapoanza kunena kwa lugha, wewe sio Mkristo wa kawaida tena. Sasa nisikilize kwa makini. Wangapi wanajua umeme? Wangapi wanajua umeme? Umeme ukiwasha, unawasha taa zote hizi, unawasha vifaa vyote hivi. Lakini kumbuka, umeme kuna wakati unatoa cheche. Umeshaona umeme unatoa cheche za blue? Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kuna moto ndani. Ukiangalia umeme, kama nikichukua hayo umeme nikiushika kama ulivyo hapa, siwezi kujua, ila nikigusa au chuma fulani kikigusa ndipo najua kumbe kuna moto hapa. Na ndivyo alivyo Mkristo. Kunena kwa lugha sio kama ni kitu cha kudumu, ila kuendane pamoja na nguvu. Sio mtu anaenda kwa lugha tu hapo anatenda dhambi, anaenda kwa lugha huko anafanya mambo ya uchafu. Hiyo sio Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, Nasoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Anasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Sasa hapa naomba uwe makini. Kuna watu wanaenda kuchukua sumu. Wangapi wanajua cyanide? Cyanide ni sumu mbaya sana. Wakaenda kunywa. Wakasema anachukua sumu leo kanisani. Bwana asifiwe. Akachukua cyanide akaanza kunywa. Haikupita dakika 10 wakaenda kumzika. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini kama mtu atakuwekea sumu na ukaombea kile kitu, hakitakuzuru. Anasema watashika nyoka wala hata wazuru. Mtu mmoja alikuwa anahubiri kama hivi, Mungu akamjaribu. Wakati anahubiri nyoka akaanza kupita pembeni huko. Akasema, Mungu amenionyesha ishara. Akakuta nyoka akaenda kumchukua. Hakuna kuzuru hapo. Akamshika. Haleluya. Nyoka kazuba mara ya kwanza, mara ya pili akampiga kichwani. Baada ya dakika 10 mchungaji akaamka madhabahuni. Sio kwa maana hiyo. Nataka uwe makini sana na hizi injili, kwa sababu ni kwamba kama itatokea kuna nyoka amekuletea madhara na ukasimama na Mungu, hakuna kitakachokuzuia. Na Yesu anasema hivi, kitabu cha Marko 16:19, 10:19, Luka 10:19, Luka 10:19. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Hajasema mshike, anasema unamkanyaga nyoka. Maana unamuua na hakuna kitakachokudhuru. Lakini naomba nikwambie siri moja. Mungu akiwa pamoja na wewe, wadudu wengi na wanyama wengi watakukimbia. Mungu anaweka ulinzi wa malaika, hawataweza kukugusa. Lakini sembuse wakikugusa, anasema hawatakuwa na madhara kwako. Anaendelea, anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mpendwa katika Bwana, una ndugu yako anaumwa nyumbani, wewe mwenyewe unasikia tumbo linakuuma au shingo, shika, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba sawa na neno lako, achilia uponyaji katika shingo yangu. Sikiliza kwa makini, utaona kama vile havijapona, lakini baada ya dakika 5 baadaye utaona nilikuwa naumwa shingo, mbona imepona? Utasikia tumbo linakuuma. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba tumbo linauma na kuharisha lipate kuachia katika jina la Yesu. Baba, naomba uponyaji. Utaona kama ndio linazidi. Usiogope, usitishike, wewe tamka. Baada ya dakika 10 utashangaa, hivi nilikuwa naumwa tumbo, mbona limeacha? Bwana Yesu asifiwe. Na vivyo hivyo unapoona nyumbani kwenu kuna mgonjwa, usiogope. Wewe kazi yako ni kwenda kwenye mgonjwa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ugonjwa uliomkamata ndugu yangu huyu, achia, toka kwa jina la Yesu. Basi ndio kazi yako. Hayo mengine sio ya kwako. Ngoja nikwambie, ukitaka umeme katika nyumba hii, nenda tu kawashe switch. Kwamba umeme utakuja utakuja sio biashara yako. Mungu ndiye analeta nguvu ya uponyaji juu ya mtu. Kwa ni ishara jumla 5 ambazo ukisema mimi ni Mkristo leo natakiwa nizione katika maisha yako. Tumesema ya kwanza, watatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu utakiogopa ni mapepo. Wanasema sijui amepandisha jini, usiogope. Usiogope. Jiulize kwanza ndani kama Roho Mtakatifu anakuongoza kwa ajili ya kwenda kuombea, kaombee. Lakini kama unaona Roho Mtakatifu akuongoza, sio na kelele. Mmoja akaenda sema kuta jini sijui imefanya. Nikaanza kumpiga ngumi mpaka nikamwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Akujiuliza ndani yake, atukurupuki. Labda nikwambie kitu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Nisikize kwa makini sana kwenye hili. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema msitoke katika Yerusalemu, msitoke baada ya kuokoka, si umeokoka, mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Usije ukaanza kwenda kutoa mapepo, usije ukaanza kwenda kushika wagonjwa wakati unajua una nguvu ya Roho Mtakatifu. Utapigwa, utaadhirika, usithubutu. Subiri. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu umpate kwa kutabiri, umpate kwa kufanya chochote, unampata kwa kumwomba Mungu. Baba, naomba Roho Mtakatifu. Nasema nani? Je, Mungu wa mbinguni hataacha kuwapa Roho Mtakatifu wale wote wamwombao usiku na mchana?
Hakikisha umejawa nguvu za Roho Mtakatifu. Unapataje nguvu ya Roho Mtakatifu? Namba moja, maombi. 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 Namba mbili, kusoma neno. Kusoma neno. Kusoma neno. Namba tatu, kukaa na watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Unapokuja kwenye ibada unakutana na watoto wa Mungu wamejazwa Roho Mtakatifu. Unapoondoka unaondoka na nguvu. Kwa ni muhimu sana ukakumbuka vitu vitatu vinavyopata nguvu. Ngoja nikwambie, umeme wa TANESCO, hata kama tutakuwa na umeme mkubwa hatujalipia, kama hatujalipia huku, hata kama ni umeme linapita ni kubwa kiasi gani hapa, hatupati umeme. Ndio Wakristo unatoa pepo mpaka unatoa nguo. Unakuta kanisa moja mchungaji akatoa kola, akatoa na shati. Huyu lazima tumweze huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pepo, nguvu hakuna. Kama hakuna nguvu, kubali, kakae kajipange upya. Bwana Yesu asifiwe.